Huku msimu wa mvua ukianza nao wakulima wakiwa wamepania kufanya shughuli za upanzi katika mashamba yao, kinachowakosesha usingizi ni gharama ya juu ya mbolea, wengi wakikariri kuwa gharama hii imeathiri uzalishaji katika mashamba yao. Tulikutana na mkulima huyu miezi michache iliyopita katika eneo la Narok, mimea yake ya mahindi ikionekana kuanza kunyauka kutokana na kuwa hakuweka mbolea shamba lake, na si msimu huu tu bali kwa muda wa miaka 2 iliyopita. Na licha ya kuwepo kwa mbolea ya bei nafuu, alikariri kuwa mbolea hii haijamfaidi kwa njia yoyote ile.
Hata haijafika hapa, hatujaiona hiyo mbolea, hatujaiona.
Upande wa pili ni mkulima huyu ambaye ana takriban ekari 1000. Alikuwa amejihami kwa magunia ya mbolea huku jembe la tingatinga lake likitifua ardhi tayari kwa upanzi wa ngano.
Ukienda kwa idara ya agriculture, kwa watu ya agriculture field officers, useme uko na eka 1, useme uko eka na 5, eka 10, eka 100, utapewa barua kulingana na ekari zako.
Hata hivyo, waagizaji na wauzaji wa mbolea wamelalamikia hatua ya kuuzwa kwa mbolea ya bei ya unafuu, jambo linalozua upinzani wa kibiashara kati yao na hazina ya NCPB kwa misingi kuwa
The document you normally apply to the government to import the fertilizer had been raised on the 22nd of December, prior to the submission of the tender.
Na pia kumekuwepo na madai kwamba mbolea hii ya bei ya unafuu imekuwa haiwafikii walengwa husika. Zawadi Mudibo, KTN Leo Biashara.